Power. Basi nimefurahi sana kukuwa hapa Mlolongo, na mimi nataka niseme asanteni sana vijana Mlolongo kutukaribisha hapa, kwa sababu ingekuwa vibaya sana ya kwamba tumetembea Kenya yote na tusifike hapa Mlolongo, kwa sababu tumekuwa kule Kitengela, tumekuwa kule Athi River, na pia juzi tumekuwa kule Namanga, tumekuwa kule Bisli, tumekuwa kule Kiserian yote mpaka Kajiado, alafu tumekuwa Kisii, alafu tumekuwa Narok, alafu tumekuwa Eldoret, alafu tumekuwa Kapsabet, alafu pia tumekuwa kule Coast yote tumetembea, Kitui, tumekuwa kule Makueni yote mpaka Meru, mpaka Tharaka Nithi, mpaka kule Nyeri, mpaka Isiolo, tumeenda mpaka Nyandarua, Western yote tukatembea pale Busia, kule Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, alafu tukakuwa Nakuru, alafu sasa tumekuja hapa Nairobi. Mimi nikiwa nimesimama hapa, nataka nisimame hapa kwa heshima kubwa sana, kwa sababu mimi ni mbunge ambaye nilichaguliwa na mashida mingi sana, na shida kwa sababu kule Western hauwezi chaguliwa kama hauna familia, kama hauna nyumba, hauna bibi. Lakini mimi ndio mbunge wa kwanza kuchaguliwa huko kama sina nyumba, kama sina bibi, sina mtoto, yaani maskini ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu nilipata pale ndoto ikaniambia, wewe Peter Salsya, hii wakati nilikuwa nalala chini kwa kitanda yangu kwa mattress chini ya inchi 2. Ikaniambia wewe umepakwa mafuta ya kuwa mbunge. Sasa nikakuwa kama, wakaniambia wewe uko kama Daudi, utaenda na ukipita kura usomeshe watoto wao, ukipita kura make sure kwamba umewajengea ma institution, make sure kwamba Mumias Sugar zilianguka zifanye kazi. Sasa mimi nikasema nitaanzia wapi? Wakasema wewe uko kama Jona ambaye aliambiwa uende kule uhubiri injili ya Yesu Kristo kule Nineveh ili watu waweze kuokoka. Sasa mimi nikaenda na hiyo injili, na wale wenye walikuwa na pesa wakanidharau, wakasema huyu mtu mwenda simu, wachaneni na yeye. Na mimi nikauliza mama, nyinyi si ndio mnasanga matajiri na wenda simu? Kasema hey. Sasa wakati wa kuhesabu kura nilikuwa na kura mingi mpaka anga akashindwa kuiba ya wangeibia wapi. Sasa juzi pia ndio nimekuja nikapata pia ndoto ikaniambia, sasa wewe Peter Salsya, enda hubiri injili kwa Wakenya, waambie ya kwamba wamesahau the foundations, yale ambayo misingi ya four leaders wetu waanzilishi wa taifa letu la Kenya walituwekea. Ile maneno ya industrialization, maneno ya manufacturing, viongozi wamesahau. Ndio ulikuwa unaona wakati nilikuwa kule Thika, nikaambia watu wa Thika ya kwamba Thika was the hub of industries manufacturing katika Kenya. Nikaenda kule Limuru, nikaambia hata Bata ilikuwa imeemploy vijana wengi sana, zaidi ya vijana 3,000, lakini leo hii ni watu 300 peke yao. Wakati nimekuwa Mombasa, nikaambia Mombasa kulikuwanga tukisoma ilikuwanga na Mombasa Oil Refinery, lakini leo hii it's no longer there. Wakati nimekuwa kule Mwea Irrigation Scheme pale kule Kirinyaga, nikaambia hii Mwea Irrigation ilianzishwa na viongozi wetu waanzilishi wa taifa la Kenya, lakini leo hii hakuna any other irrigation scheme apart ya Mwea ambayo iko pale. Ikaonekana viongozi wetu walisahau. Nikakuwa kule Rift Valley, nikakuwa kule Bomet, nikawaambia mkumbuke Moi alituanzishia Moi Tea Zone ambayo ziko katika Rift Valley yote, because akafanya na akamaintain Kenya ikajulikana is an agricultural country. Lakini sasa viongozi wetu wa sasa wamesahau ile misingi, kwa sababu ukikumbuka wamama walikuwa wanatembea na vibeti made in Kenya, kila kitu suti made.